Mtume Paulo anapoandikia Wathesalonike katika waraka wake wa pili anaagiza hivi: twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Aendaye bila utaratibu, si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Paulo anajaribu kueleza sasa haya mapokeo yalikuwaje. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Bwana Yesu asifiwe. Tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Nitumie nafasi hii kuangaliza kanisa. Ikiwa kuna mtu anaishi nyumbani kwa kaka yake, dada yake, baba yake mdogo, shangazi yake, na anafikiri shangazi ana kazi, kwa hiyo yeye ni mtu wa kukaa na kula tu, shangazi usiseme na mtu huyo. Ndivyo andiko linavyotuagiza mpaka atahayari. Haiwezekani mwanaume mwenye ndevu na mwanamke mwenye matiti unalishwa na mtu mwingine, ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani we dada yako kaolewa, halafu we unahama kwenu unakwenda kukaa kwa shemeji yako, na we umeolewa umo. Wenye masikio ya kusikia wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana kawaida, wanafikiri wanaokaa mjini wanakula chakula chenye chumvi nzuri. Wanatoka vijijini, wanaacha kulima mashamba, wanaacha kufuga mifugo, halafu wanakuja kwenye makochi na kutazama television. Dada kaolewa na shemeji, shemeji ana kazi, halafu dada naye kwa ujinga na kwa kutojua, wakati wote yuko saluni, makucha marangirangi, masikio, shenzi kabisa. Yaani mimi kwa kibarua nilicho nacho alichonipa Mungu, kwa kukitafuta kwa bidii, nimlishe mdogo wako, nikulishe na wewe, kazi hutaki kufanya, kupika nikutafutie house girl, rudi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Rudi ulikotoka ukafundishwe vizuri, kwa sababu hukuja hapa kuninyonya, umekuja uwe msaidizi, na msaidizi unapaswa kunisaidia katika maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mimi natoka kwenda kwenye kazi, kazi ambazo mimi siwezi kuzifanya, zifanye ili tusaidiane. Kwa hiyo ukimleta mdogo wako wa kiume akae nami hapa, asaidie kufua, asaidie kusafisha, asaidie kufagia, nisiajiri mtu mwingine. Hicho kidogo ambacho tungekuwa nacho tukanunue kiwanja, tukachukue tofali na wagawia watu wengine, mahali ambapo mdogo wako anakaa anaangalia television tu. Mdogo wako anakaa ananitazama tu. Natoka narudi nimletee mimi, na huyu ni mwanaume ni mwanamke na akili na ndevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wanaume ambao tumeoa wanawake wenye kazi, ile tabia ya kutoka asubuhi wewe unakwenda unalewa, unakaa tu, mke aende kazini arudi, apike yeye, afue yeye, akutandikie kitanda, afagie na chumba, wewe unakuna tu ndevu. Shenzi kabisa. Muone sasa. Hivi aliyeoa hapa nani? Mimi sijasema hayo. Unajua vitu vingine tufike mahali sisi tunapaswa kuwaita watu kwa Yesu Kristo. Kama alivyofanya Filipo na Andrea. Wanamwendea watu kutoka maeneo fulani, wanamwambia tunataka kumuona Yesu. Filipo anakwenda kwa Andrea, Andrea anakwenda kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu anasema waiteni watu hao. Watu wakikutazama katika maisha yetu wasipate swali la kijingajinga. Waone kama ni kazi, tuko kwenye kazi 100%. Kama tuko kwenye mwendo, tuko kwenye mwendo 100%.
Kusiwe na sababu ya kutulaumu. Na Paulo anasema wazi, sikukaa kubweteka bweteka, sikukaa kijingajinga, nalifanya kazi usiku na mchana ili nisimlemee yoyote. Na hapa sasa nitumie nafasi na kuangaliza makasisi. Tumemega mitaa makusudi ili upate kufanya kazi zako pia, kupunguza mlundiko wa mambo. Zamani mtaa wa Marambo uliweza kuzunguka kote huku maeneo mengi, mtu peke yako unazunguka mpaka Kuze mpaka wapi. Tumepunguza hiyo headache ili ufike mahali uwe na kijishughuli cha kufanya. Ile tabia ya kutarajia waumini ndio umekaa hapo wakati wote kanisani unasubiri watu waje waungame, watu walete sadaka, ni ushenzi. Tafuta nafasi ufanye kazi pia. Bwana Yesu asifiwe. Tumepunguza kazi ili upate nafasi ya kwenda shambani ulime. Paulo alishona mazuria. Paulo alifanya kazi kwa mikono yake na huku bado alimhubiri Kristo, na aliwaendea watu waliozidiwa akiwasaidia na kuwabariki kwa kazi zake. Wewe unakaa unatamia tu kiti wakati wote unasubiri watu waje. Ni ushenzi. Toka kafanye kazi. Na wewe tukitoa fungu la 10 na wewe unatoa. Tukitoa zaka na wewe unatoa. Sio mtu wa kupokea. Heri kutoa kuliko kupokea.